Nipende kukukaribisha katika ibada yetu hii ya Morning Glory, na nimshukuru Mungu sana kwa kupata kibali cha kuwepo zamu katika wiki hii na kusimama, na kwa neema ya Mungu leo tuko katika siku ya tatu tukiendelea na mfululizo huu wa somo letu lenye kichwa matokeo ya uamsho. Matokeo ya uamsho. Na namshukuru mchungaji pamoja na kanisa kwa ajili ya kupata neema hii. Asante sana wewe kwa kushiriki na kuwa pamoja katika wiki hii nzima kwa ajili ya somo hili. Somo letu lina vipengele vitatu, na jana tulianza kipengele cha pili ambacho ni aina ya matokeo ambayo yanakuwepo kwa mtu binafsi na kwa kanisa Roho Mtakatifu anapokuwa amepita kipindi cha uamsho. Na kwa jana tuliongelea siku ya Jumanne tuliongelea kuhusu kiu na hamu ya kujifunza neno ambayo Roho Mtakatifu anaiweka ndani, na tukatumia mifano ya kanisa la mwanzo ambalo kwenye Matendo 2 mstari wa 42 tunaona kwamba kanisa lilidumu katika mafundisho na Bwana akatenda makuu mengi kwa kupitia fundisho ambalo lilikuwa linatoka kwa mitume, na hata Mungu akawafungua na akawapeleka katika maeneo mengine ambayo leo tutakwenda kuona. Na pia tukaangalia mfano wa Wakristo wa Beroya ambao walipokea neno kutoka kwa Paulo na Sila, na wao Biblia inasema walikuwa na uelekevu wa moyo na walilichambua neno wakiangalia kweli iliyoko katika neno, na kwa kupitia kujifunza neno basi Mungu akawasaidia kufunguka, Roho Mtakatifu akawasaidia kuliishi, kulitendea kazi lile neno, na injili ikaongezeka, wengi wakamjua Mungu, ikiwa ni pamoja na Biblia inasema watu maarufu au wenye cheo pamoja na wanaume wengi. Tukaangalia pia katika mafundisho ya Ezra kama mfano mwingine, ambapo alipokuwa akisoma Torati ya Musa kwa wana Israeli waliokuwa wamerudi uhamishoni, katika kitabu kile cha Nehemia mlango ule wa 8 tulimwona Bwana alivyoigusa mioyo ya watu, wakawa na shauku, wakalisikiliza neno kwa muda mrefu, na walipoifahamu kweli ya neno, kweli ya Torati, basi wakakaa katika furaha na kilio, kwa maana toba ilikuja ndani yao. Labda walikuwa na tafakari ni nini ambacho kiliwatokea hata Bwana uovu ukaibuka na hata wakapata kwenda uhamishoni, lakini wakairudisha mioyo yao katika kumwabudu Mungu. Na faida tuliziona, tulimalizia faida, na naamini ya kwamba tutapata muda wa kulifuatilia neno hili. Tuliongelea habari ya kweli ambayo inatokana na neno la Mungu na inatuweka huru. Tuliangalia kuimarishwa kwa imani yetu, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu, kushinda majaribu na mengine kama hayo. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa wakati mzuri tuliokuwa nao jana, na leo tunaendelea katika hatua nyingine ambayo pia ni matokeo ambayo yalikuwepo katika kanisa lile la mwanzo, uamsho ulipokuwepo. Na kichwa chetu basi kwa siku ya leo tutaangalia ibada na ushirika. Ibada na ushirika. Na tuko katika vifungu vile vile, lakini tutaangalia sana katika kifungu cha 42 na 46 cha kitabu kile cha Matendo. Kwa hiyo tuanze kusoma pale, alafu nitamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la leo. Matendo 2 mstari ule wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Ndaisoma yote lakini tutaangalia 46 zaidi. Kila mtu akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, kwa kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyote walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao Kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akiliongeza kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa tunaona mkazo katika mistari ya 42 kwamba walikuwa wakiwa katika si fundisho tu, lakini walikuwa katika pia kusali. Na mstari wa 46 tunaona kwamba siku zote kwa moyo mmoja walikuwa wakidumu ndani ya hekalu. Okay? Wakidumu ndani ya hekalu. Kwa hiyo hii inaashiria kwamba walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Basi twende tukaombe ili Bwana aseme nasi katika neno hili. Tuombe. Baba, tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa wewe ni mwema. Tunalibariki na kulinua jina lako kwa kutupa nafasi nyingine tena Bwana ya kuwa mbele zako, kujifunza moyo wa ibada na ushirika ambao Roho Mtakatifu anauhuisha na kujenga ndani yetu wakati wa mwisho. Tunakushukuru kwa yale ambayo Bwana tumejifunza, na hata siku ya leo tunapokuwa mbele zako Bwana, tunaomba Mungu ukanene nasi, tunaomba Bwana ukatufungue, tunaomba Bwana ukatuelekeze, ili Mungu ibada yetu Bwana ikawe ni ibada ya kweli na ya moyo, ikawe ni ibada ya kukutana na wewe Bwana. Tunakushukuru Baba kwa sababu umeleta neno hili ili nasi Bwana tukapate Mungu kukuinulia sifa na ibada ambayo inastahili mbele zako. Tunaweka Bwana mikononi mwako kipindi hiki, tukiomba Roho Mtakatifu kwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata mwisho. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi ibada na ushirika. Tukiangalia mambo machache kuhusu ibada. Kwanza, binadamu kwa asili ni kiumbe cha ibada. Anaweza amwabudu Mungu wa kweli au anaweza akaabudu viumbe vingine. Kwa maneno rahisi unaweza ukasema miungu. Na katika Matendo tunaona hata Paulo alikuwa akipita Athene, aliongelea jambo hili. Akasema, enyi watu wa Athene, Matendo 17 mstari wa 22 hadi 23. Nitaeleza tu lakini unaweza kwenda kusoma. Tunaona kwamba aliongelea akasema, enyi watu wa Athene, ninaona kabisa ya kwamba ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Na kwenye 23 tunaona anaelezea kwamba nilipokuwa napita huku na huko niliona kwamba nyinyi mna mambo kuhusu, nikaona mambo ya ibada yenu, na niliona kwamba mmeandika maneno haya kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi ninawahubiri habari zake yeye mnayemwabudu bila kumjua. Kwa binadamu kama asipofunuliwa na kujua ibada ya kweli ni ipi, anaweza akajikuta ameanguka kutolea ibada na kuabudu vitu vingine. Lakini katika mfululizo huu tulipokuwa tunaongea habari ya tabia rohoni na tabia mwilini, au mtu wa kale na mtu mpya, tunaona kabisa ya kwamba ibada ni matokeo ya tabia ya rohoni ambayo Roho Mtakatifu anahuisha ndani yetu uamsho unapotokea. Na Yesu alipokuwa anaongea na Mafarisayo anaashiria jambo hili kwamba ukiwa unamwabudu na moyo wako haupo pale, basi ni kama unaabudu bure. Anasema maneno haya, watu hawa, alikuwa anaongea na Mafarisayo kuhusu unafiki ambao wanaweza kuwa nao na huku wakiwa wanajionyesha kwamba ni watu waliokubalika. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo ya wanadamu. Ila pia tunaona jambo jingine kama hilo wakati Yesu anaongea na pale kisimani na yule mwanamke katika mistari ile ya 21 hadi 24. Anahitimisha kwa kusema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada ya kweli, Roho Mtakatifu wa mwisho unapokuwepo, anahuisha mioyo yetu ili iwe ni moyo wa kumwinulia Mungu ibada. Sasa ibada ni nini? Kwa maneno rahisi, kwa sababu ya muda, ibada ni kile kitendo cha kuabudu. Na kuabudu ni ile hali ya kusujudia.
au ya kuonyesha unyenyekevu na heshima kubwa juu ya kitu fulani ambacho kinainuka kuchukua sehemu, fahamu, fikra na nguvu zako. Kwa hiyo kwa Mungu wetu, kwa sisi wa Kristo, ukiwa na jambo ambalo limeinuka na kuchukua nafasi ya Mungu, basi ni sawa na kwamba umeabudu au umekiabudu kile kitu. Na katika Torati tunasoma hivi kwenye mlango ule wa 6 mstari wa 5 kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hiyo inaweza ikawa ni tafsiri rahisi ya ibada, kwamba ukiwa na kitu ambacho unakiheshimu na kukiinua. Na ndio maana Yesu alikuwa anakazia hapa kwamba moyo wetu uwepo. Pale ambapo moyo wetu umejaa na umemwinulia Mungu, hapo basi itakuwa ni ibada, na Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuhuisha ndani ya moyo wetu. Jambo hili tutakwenda kuona, na pia ndio sababu kati ya maombi katika series ya siku 21 tuliyokuwa nayo ilikuwa ni maombi ya uamsho binafsi na maombi ya familia. Sijui kama katika uamsho binafsi ulikuwa unaomba nini? Yalikuwa mambo mengi, lakini mojawapo ambalo mimi Bwana alinigusa katika moyo ni kwamba niweze kumfanyia Mungu ibada, niweze kuwa na moyo wa utayari ninapokuwa mbele ya ibada, ili isije ikawa ninaingia alafu ibada ile haikutani, sikutani na Mungu katika ibada ile. Na kwa tafsiri hiyo basi pia tunaona jambo linalofanana. Jana tulisoma Nehemia mlango ule wa 8, tukaona jinsi wakati Ezra anapoifundisha Torati. Katika mlango ule wa 6 Biblia inasema Ezra akamhimidi Bwana. Mlango wa 6, Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, nao watu wote wakaitika amina, amina, pamoja na kuinua mikono yao. Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudia Mungu, wakamsujudia Bwana kifudifudi. Kwa hiyo tunaona Mungu alipoinua moyo wa ibada katika kusoma Torati tu, jinsi Bwana alivyokuwa analifunua neno, watu wakawa wamebubujika wakiwa wameonyesha ishara ya kumwabudu na kumwinulia Mungu sifa na ibada mbele zake. Sasa Roho Mtakatifu, uamsho unapopita, anahuisha sehemu za ibada. Kinachotokea ni kwamba bila uamsho, ibada inaweza ikawa ni utaratibu ambao kwamba tukikutana, aidha ni utaratibu ulioandikwa au usioandikwa, lakini unaweza ukawa ni utaratibu kwamba tumekutana kanisani hapa au tumekutana katika makanisa yetu ya nyumbani Life Center, au tunafanya ibada tu nyumbani, basi tukawa na utaratibu kwamba tuna sifa, tuna neno. Kama ni kanisani kuna mchungaji, basi tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana, alafu tunakuwa na maombi, tunakuwa na matoleo. Hivi vyote ni vitu muhimu sana, lakini ili sifa iweze kugusa maisha yetu, ili lile neno litakalo kuwepo, ili ule ushirika utakao kuwepo, ili yale maombi yatakao kuwepo yaweze kunigusa, nitoke tofauti na lilivyo, niwe na moyo wa kutarajia, niwe na moyo wa kupokea, nikutane na Mungu katika ile ibada. Roho Mtakatifu anahitajika kuhuisha na kututengeneza. Kwa hiyo uamsho unapokuja, mkazo katika tokeo la uamsho kwa maana ya ibada ni ule moyo wa ibada au moyo wa kuabudu ambao Roho Mtakatifu anauhuisha ndani yetu, ili tusije tukawa tunakutana na kukusanyika kama Biblia inavyosema kwenye Waebrania kwamba tusiache kukusanyika kama wengine wanavyofanya, jinsi ambavyo tunaona siku ile inakaribia. Lakini tusiwe tu kwenye kusanyiko, lakini tunapokutana kwenye kusanyiko, basi Mungu akakutane na mahitaji yetu, Mungu akatufungue, kama ambavyo wana Israeli walipokuwa tu wanaisikia ile Torati, walipokuwa wanaelezewa, Biblia inasema wakamuinulia Mungu mikono, wakasema amina, wakamsujudia na wakalia. Tunaona kwamba katika ile kunakuwa na mguso na badiliko. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ameandaa, na unaweza ukawa kwenye kusanyiko ukaingia ukatoka. Kwa hiyo bila uamsho ibada inaweza ikawa ni mazoea. Bila uamsho tunaweza tukawa tunakutana tunamfanyia Mungu ibada nyumbani, lakini tukawa hatuoni nguvu na uwezo wa Mungu katika maisha yetu. Tunakumbuka Jumapili katika somo la baraka za uamsho, Baba yetu aliongea, baba mchungaji aliongea mambo kadhaa, na mojawapo aliongea kwamba uamsho unaleta uwepo wa Mungu, unaongeza uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu unaongezeka vipi? Unaongezeka kwa namna ya kwamba unakutana na Mungu binafsi unapokuwa kwenye ibada. Uamsho unapokuwepo, unakuwa na ile shauku ya kukutana na Mungu. Na nakumbuka pia siku za nyuma aliongea maneno haya, akasema ya kwamba, ambayo anaendana na somo la leo kuhusu ibada, akasema ya kwamba mafanikio ya baadaye katika familia yanatokana na aina ya madhabahu unayomwinulia Mungu nyumbani kwako au unayomwinulia Mungu moyoni mwako. Yaani jinsi ambavyo utakuwa unatamani kumfanyia Mungu ibada na shauku ya kuona Bwana anakutana na wewe au anakutana na mimi. Na mimi ninaamini kabisa kwamba ombi lile la uamsho binafsi kwenye familia, unaweza kusema niwaombee ndugu, au nifunguliwe hiki au kuna hili hapa, lakini uamsho binafsi sehemu kubwa ilikuwa ni kwamba Bwana Yesu unisaidie ili niweze kuona ninapokutana katika ibada yoyote ile, niweze kufunguka, niweze kukutana na Mungu, neno likaweze kunigusa, neno likaweze kunifungua, nikapate kuwa na uzoefu wa binafsi, personal experience. Ndio maneno ambayo pia alipokuwa anafungua siri hizi hizi katika somo lake la kwanza aliongelea kwamba revival must be desired, lazima kuwe kuna shauku ili revival itokee. Na tumeona kabisa katika muda huu kwamba uamsho una sehemu kubwa ya kutujenga na kutuimarisha sisi, una sehemu kubwa ya kututengeneza na kutuwezesha pale ambapo tulipokuwa tumetembea, pale ambapo tunaweza tukawa tumekaa na kujisahau. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa kuna ombi lile, na mimi namshukuru Mungu na ninaamini kabisa ya kwamba Bwana alifanya katika kuniwekea moyo wa kumwinulia Mungu ibada na kupata badiliko linalotokana na neno la Mungu na sifa na vyote vinavyotokea. Tunaona pia katika Waamuzi faida nyingine ni kwamba unapomwingizia Mungu ibada, unapokutana na Mungu, inawezekana kabisa yako mambo ambayo yanaweza kuzuia utendaji wa kile ambacho ungekifanya, lakini Mungu unapomwinulia ibada, basi unaona kwamba Bwana anafungua. Na haya ni maneno ambayo yanathibitisha kile Bwana alichokisema, kile ambacho mchungaji wetu alisema kwamba aina ya madhabahu utakaomwinulia Mungu, shauku ulio nayo katika Bwana kukutana itaweza kufanikisha, itaweza kudetermine hatima yako, itaweza kukuelekeza kwamba wewe maisha yako yataishia wapi. Na tunaona habari ya Gideon kwenye Waamuzi 6 kwamba alipokutana na Mungu, alipokutana malaika wa Bwana alipokuja kumletea ujumbe na alipomfanyia ibada, malaika wa Bwana alimwambia hivi katika mstari wa mwisho kwamba mstari ule wa 24, alisema ndipo Gideon akamjengea madhabahu hapo, akaliita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko Ofra ya Waabiezeri. 25 Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo juu karibu nayo, ukamjengee Bwana madhabahu, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii na kwa taratibu zake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa umemwinulia Mungu ibada ya kweli, Mungu ataondoa vizuizi. Inawezekana kabisa hapa ilikuwa ni miungu mingine ambayo kile ambacho Bwana amemuitia kilikuwa kinakuwa ni kikwazo, lakini tunapokuwa katika neno tumeona kabisa jinsi ambavyo hata Bwana aliweza kulifungua kanisa la kwanza, wakawa na upendo wa kweli na ushirika waliokuwa nao katika kufanya ibada zao na katika kuchukuliana na katika kusaidiana. Ni jambo ambalo lilitokana na jinsi ambavyo wakikaa kwa pamoja. Ndivyo neno la Mungu tulivyosoma kwamba walikuwa wakidumu kwa pamoja, mstari ule wa 46, na siku zote kwa moyo mmoja walikuwa wakidumu katika hekalu. Kwa hiyo hii inatuletea katika Sehemu ya pili kwamba tunapomwinguzia Mungu ibada tunakuwa na upendo wa kweli, na Bwana anaweza kutuonyesha uhitaji, anaweza kutuonyesha maeneo mengine ambayo tunahitaji kutengeneza au ambayo tunahitaji kwenda. Kwenye mstari wa 44 tunaona hili kwamba 44 na 45 kwenye Matendo 2 tunasoma hivi: na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, na kwa kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote na kwa moyo mmoja wakimega mkate nyumba kwa nyumba, kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mmoja. Kwa hiyo kulikuwa kuna atmosfia ya upendo wa kweli, kulikuwa na atmosfia ya udugu, lakini ilitokana na ule ushirika na ibada pamoja na mengi ambayo Bwana alikuwa akifanya ndani yake. Kwa hiyo tunapokuwa katika kumfanyia Mungu ibada ya kweli, hata maeneo mengine. Jana tuliongea habari ya mzigo wa Injili wa Kristo wa Beroya, ni kwa sababu walikuwa wakidumu pia katika kuchambua neno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alifufua na akafanya. Kwa hiyo ushirika, katika kuongelea maneno haya tunakumbuka kwamba maono ya Life Center ambao ni makanisa ya nyumbani kwa hapa VCCT ni kwamba ni kujenga, ni kuwa na ibada na kujenga ushirika ambao umejengwa katika misingi ya upendo ambayo inatokana na kumjua Mungu. Na hilo ndilo ambalo ni msingi. Na Biblia kwenye Galatia inaongelea na kukazia jambo hili ya kwamba basi tusichoke kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake. Tuwatendee mema watu wote, hasa wale jamii, hasa wale tunaoshiriki katika imani moja au jamii ya waaminio. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokutana katika Life Center ni mtu tu katika kujenga ule ukaribu, wala sio mahitaji ya nje, inawezekana kabisa. Wakati mwingine mimi nimejifunza kwamba ni ule upendo tu. Kwa hiyo unaweza kukuta hitaji kubwa sio vitu, lakini ni upendo na kujaliwa na kuonekana ni sehemu ya ushirika, ambao huu ni upendo unaotokana na ibada na udugu, kwamba huyu ni ndugu yangu katika Kristo. Na kwa kulitambua hilo basi ndio mchungaji akaona kwamba moja ya msingi, kila mwezi tunakuwa na kikombe cha upendo ili kuweza kuongeza ule ushirika na urafiki na udugu kati ya kanisa, ili asiwepo hata mmoja atakayesahaulika. Tunaona katika habari ya Stefano walipoingizwa katika huduma kwamba kuna ambao walikuwa wamesahaulika katika huduma. Kwa hiyo msingi huu, na namshukuru Mungu kwamba tulianza program mwaka huu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatafutana, tunatiana moyo, tunajenga urafiki tunapokutana katika ibada, ili kila mmoja awe ni sehemu. Tuliita programu hii Mwangalizi wa Ndugu Yangu. Tumeanza karibuni, na kila wakati wa kipindi cha upendo tukapea, ili kila family iweze kuwa na mtu, asiwepo mmoja katika Life Center ambaye hajapata simu au hajatembelewa au hajaambiwa unaendeleaje katika Bwana, je, uko vipi, hali yako ikoje? Kwa hiyo tukaweka kwa namna hiyo ili angalau kila mmoja ndani ya Life Center tuweze kuwa na mahusiano zaidi ya kiongozi, kwamba akipiga unaendeleaje, atasema nilikuwa sijaenda ibada Jumamosi ile au Jumatatu, kutegemea na siku. Lakini tukaweka utaratibu huu, tukaita programu hii kwamba Mwangalizi wa Ndugu Yangu, ili angalau uwe na responsibility, uwe na majukumu ya kuangalia kwamba mwenzangu anaendelea vipi. Alafu tunapokutana katika kikombe cha upendo, basi mojawapo ni kuelezea kwamba je, mwenzio anaendeleaje au uliongea na nani katika wale. Kwa hiyo kwa chini sana angalau yule ambaye tumeweka. Na kwa kufanya hivi basi angalau kila mmoja katika Life Center atakuwa amesikia kutoka kwa mwenzake, na tutakuwa tumejenga ule ushirika. Na unaweza ukakuta kabisa ya kwamba hitaji lake lilikuwa tu ni kwamba mimi sijapata mtu wa kunisalimia, au labda mimi sina thamani, au basi labda wanaongea tu viongozi wa Life Center wenyewe. Kwa hiyo ushirika wa kweli unatokana pia kwa jinsi ambavyo Bwana anatufungua. Tunapokutana na Mungu, upendo wa kweli unajengeka na mambo mengine yanatokea.
Ni kwa sababu ya uamsho. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo basi tutaishia hapa, na tunaona ya kwamba mojawapo ya sehemu kubwa ni Roho Mtakatifu kutuumbia moyo wa ibada, ili ndani yetu tunapokuwa tukishiriki, tukiwa nyumbani, tukiwa kanisani, tukiwa katika life center, tukiwa katika maombi binafsi wenyewe, mioyo yetu iwe na shauku kupokea. Na inapokuwa hivyo basi inakuwa ni sehemu ambapo hata Mungu anaweza kutembea na kukutana nasi kama ambavyo alikuwa amekutana na wengine. Asante sana kwa kunisikiliza, na tutakwenda kuendelea na somo letu siku ya kesho, ambapo tutaingia katika eneo jingine tena kuhusu utumishi na utoaji. Mungu akubariki sana. Basi twende tukaombe, tukakumbuke habari hii hasa ya moyo wa ibada na ushirika katika ndugu ambao Bwana anatupa. Na tuombe. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya muda huu ambao umesema nasi. Tunalibariki na kulinua jina lako Bwana. Tunaomba utusaidie Mungu wetu, kwa sababu wakati mwingine tumekusanyika lakini Bwana tukakosa moyo wa utayari, au wakati mwingine Bwana tukashindwa Bwana kuwa na moyo wa ibada na kukutana. Basi nyimbo zetu zikashindwa kutuhudumia sisi, neno likashindwa kutubadilisha, na tukashindwa Bwana kuona, tukaona Bwana Mungu wa majeshi ni mzigo. Lakini asante kwa sababu Roho Mtakatifu wewe unatuchukulia na unatusaidia. Tunakushukuru kipindi hiki cha uamsho na hata kutukumbusha Bwana na kuweza Bwana kutusaidia. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu pia katika neno lako tunapokuwa na ushirika na udugu, tunaona Bwana ya kwamba tunasaidiana na tunachukuliana kwa sababu ya upendo wa kweli ambao unaibuka kwa vile Bwana umefungua mioyo yetu. Tunakushukuru kwa saa hii Bwana, tunapoweka tena Bwana Mungu wa majeshi kipindi kijacho kwa ibada za wiki hii, hasa kesho tena tukiendelea Bwana na Morning Glory pamoja na nyingine zijazo. Tunaomba Mungu wetu ukatusaidie Bwana, ili tukakutana nawe katika ibada hizo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.